Mambo vipi? Karibu kwenye kipindi chetu kipya ambacho kinaitwa The Podcast, ambacho kitakuwa kinazungumzia boxing tu kwa upande wa mabondia wa kiume pamoja na mabondia wa kike. Lakini tutapendelea kuanza sana na mabondia wa kike. Uko na mimi mtangazaji wako Jesca Mfinanga, na kama wengi wanavyonifahamu mimi ni bondia pia. Ni bondia wa kike ambaye ninacheza kwenye uzani wa flyweight. Ni bondia ambaye nimeshapigana mapambano mbalimbali kama ya kwenda nje ya nchi pamoja na hapa ndani ya nchi. Katika kipindi chetu leo ningependa nimzungumzie bondia ambaye ninamkubali sana, ambaye ni bondia anafanya vizuri sana katika nchi yake, ambaye ni bondia mmoja ni raia wa USA, anaitwa Claressa Shields. Bondia ambaye ni anacheza uzito wa heavyweight. Ni bondia hatari sana na ni bondia ambaye ni mzuri sana na ni bondia ambaye hajawahi kupoteza. Huwa bondia ambaye ana inspire sana mabondia wengi wa kike jinsi anavyocheza. Na bondia huyo si mwingine ni Claressa Shields. Ni raia wa USA, ni bondia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 30. Ni bondia ambaye anafanya boxing watu wengi wanakuwa wanaipenda sana, wanaume kwa wanawake. Yaani ni bondia wa kike lakini ambaye akipanda ulingoni kila mtu ana hamu ya kuangalia hilo pambano. Kiukweli ni bondia ambaye yuko vizuri sana. Ukiangalia mapambano yake aliyocheza, na mapambano mpaka sasa na mapambano 16. Na ukiangalia kati ya hao mapambano 16 hajawahi kupigwa hata pambano moja. Yaani ni kivutio kikubwa sana kwa sisi maboxers haswa wa kike. Kwa sababu kwanza mimi kitu ambacho namkubali Claressa ni bondia ambaye ana ujasiri wa hali ya juu. Yaani ni bondia ambaye hajawahi kuwa na hofu ya pambano. Kwanza bondia akisaini mkataba, yani akisha saini tu kwamba anaenda kupigana na bondia fulani, ni bondia ambaye anakuwa yuko serious sana katika mazoezi yake. Na ni bondia ambaye hana uoga hata kidogo, mpaka kuna muda unaweza ukajiuliza huyu anaenda kupigana au anaenda kwenye show, kwa sababu vile vituko vyake anavyokuwa anavionyesha hata pale juu ya ringi kabla hajapanda kwenye ulingo. Yani ni bondia ambaye anavutia sana. Claressa alinivutia sana kwenye pambano lake ambalo alichezaga na Christina Hammer 2019. Ni pambano ambalo kwangu mimi nilikuwa naliona yani ni gumu kwa upande wake, maana Christina Hammer ni bondia mkubwa na ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini kilichonishangaza, Claressa alimchambua vizuri Christina Hammer mpaka wakaweza, alimaliza raundi zote, walicheza raundi 10 nakumbuka. Akaja tena akacheza pambano lingine ambalo mimi kidogo lilikuwa pia nilikuwa naliona kama ni gumu kidogo kwake, lakini pia aliweza kushinda. Ni pambano ambalo alicheza mwaka 2022 kama nakumbuka hivi, ambalo alicheza na Savannah. Hakuna mtu ambaye hamjui, yani kwa maboxers hamna mtu ambaye hamjui huyo Savannah. Savannah ni bondia mkubwa, ni bondia mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo lile pambano lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana na kila mtu alikuwa anatamani hiyo siku ifike ili waweze kuona hilo pambano litakavyokuwa. Lakini kama kawaida yake Claressa anaonekana ni bondia ambaye amezaliwa yeye kushinda tu. Pia aliweza kushinda dhidi ya Savannah. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinifanya nizidi kumkubali sana. Ana mapambano mengi ambayo amecheza na mabondia wakubwa, mabondia ambao wana uwezo mkubwa juu ya ulingo. Yani wewe mwenyewe ukiona unajua kabisa hapa ngumi zitapigwa. Kila bondia anakuwa na madhaifu na mazuri yake. Bila shaka ndugu mtazamaji, unatamani na una hamu sana ya kujua madhaifu ya bondia, kwa sababu ni bondia ambaye ni mzuri sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna watu wangefikiria kwamba ana madhaifu fulani. Twende moja kwa moja kwenye pointi yetu. Madhaifu ya bondia huyu Claressa Shields, ambao kwa mimi kama bondia nikiwa nakaa na muangalia anavyocheza, naona ni bondia ambaye hana defense nzuri. Tunasema hana guard tuseme. Yaani huwa hajilindi sana.
Sio bondia ambaye anajilinda sana. Ukiangalia katika mapambano yake mengi, ukichambua, ukiwa unamwangalia, utagundua kwamba Claressa Shields sio mtu wa kuweka gadi sana. Yaani mara nyingi huwa ni mtu ambaye anajisahau sana kwenye gadi. Lakini kitu kinachoshangaza hapo hapo ni bondia pia ambaye anaweza kutumia huo udhaifu wake bondia mwenzake asiweze kumkabili. Yaani kwamba ni mtu ambaye hana gadi nzuri, lakini pia sio rahisi wewe kumpata. Kwa sababu kitu kinachomfanya Claressa Shields asiweze kupatikana kwenye hayo madhaifu yake, yani akamletea madhara sana, ni kwamba ni bondia ambaye ana wepesi. Ni bondia mmoja ambaye ni wa uzito mkubwa, lakini ulingoni anakuwa mwepesi sana. Yani anaonekana ni bondia ambaye anafanya mazoezi sana mengi mengi sana, ambayo yanamsaidia sana hata katika madhaifu yake asiweze kuonekana. Kwa sababu ukijaribu kutaka kwenda kwenye udhaifu wake huwezi kumpata, anakuwa tayari ameshakukabili. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uwepesi wa haraka sana ambao ndio unamsaidia kwenye hayo madhaifu yake asiweze kupata madhara. Kwa sababu siku zote bondia ambaye ana madhaifu kama haya ya kuto kujilinda vizuri, ukiwa mzito ni rahisi sana wewe kushambuliwa kwa sababu unakuwa haujilindi. Lakini ukiwa mwepesi sio rahisi, kwa sababu unakuwa unaona muda mwingi na unakuwa unakumbuka. Sio kwamba ana muda mwingi sana anakuwa hajilindi, lakini mara nyingi pia ukiwa unamwangalia unaona kabisa anakuwa hana ile defense nzuri, lakini ule wepesi wake na kujiamini, kwa sababu Claressa ukimwangalia ni bondia yani akiwa nje ya ulingo, akiwa hajapanda kabla ulingoni. Unajua mabondia sisi tunakuaga ile kabla hujapanda ulingoni kuna ile hofu fulani ya kuwaza mpinzani wangu leo, yani sijui atakujaje, sijui ataanza vipi. Lakini kwa mwenzetu naona ni kama ni kitu ambacho yeye hakiwazi, yeye anawaza tu kwenda kupigana. Na ndio maana huwa ni bondia ambaye anapataga matokeo mazuri siku zote. Kwa hiyo pale akiwa katikati, akiwa ndani ya ulingo, ni bondia ambaye pia hana hofu kabisa, anajiamini kile anachoenda kukifanya na anaamini kile ambacho amefundishwa mazoezini. Na ndio maana mara nyingi Claressa anakuwa ni mshindi siku zote, kwa sababu anajua ni kitu gani anachoenda kukifanya na anakiamini kile ambacho amefundishwa, na haofii hata siku moja ya panchi ya mtu, ya mpinzani wake. Kwa hiyo ni bondia ambaye ananivutia sana, na nafikiri sio mimi tu, anavutia wengi. Unaweza ukawa umekaa unaangalia pambano lake, uko na watu hata hawajui boxing, lakini wakakwambia huyu binti yuko vizuri. Na kwa leo tuishie hapa kwa bondia huyu, tukutane next time, nitakuletea uchambuzi wa bondia mwingine ambaye ninamkubali zaidi, na huyo bondia ndio role model wangu. Unamjua ni nani? Kitu kingine usichokijua tofauti na boxing, nina vitu vyangu special ambavyo navipenda kama mchezo wa basketball naupenda sana, napenda music, napenda kuchekesha, napenda kuigiza na vitu vingine vingi utavijua ndani ya podcast. Usichoke kunitazama, utajua mengi. Nawapenda sana. Kipya. Bye bye.